Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy.
Yes I, yes I. Karibu sana kwenye Caribbean Report, mkusanyiko wa taarifa mbalimbali kutokea nchini Jamaica, nje ya Jamaica, katika visiwa vya Caribbean na kote ambako zinajiri ambazo zinahusu muziki wa reggae pamoja na dancehall. Mimi ni Eugene_TZ na kama kawaida yetu kwenye Caribbean Report tunaanza na review ya wimbo au video kali ambayo inasumbua katika visiwa vya Caribbean wiki hii. Ukiachana na joint ya Harmonize pamoja na Spice, malkia wa dancehall Miss Bantu, moja kati ya nyimbo ambayo inafanya vizuri Jamaica sasa hivi ni nyimbo kutokea kwa Gaza Kim unaitwa Bubble Up, moja kati ya dancehall kali na ni jam Jamaica ndani ya wiki hii.
Chick body they have to jiggle. Bubble up, bubble, bubble, bubble up. You wind up on me, a girl I come now you are running up. Ain't no running up, whining up
Yes, I production ni moja kati ya production kali ya Killer Image Records chini ya Gaza Kim, na kila kona Jamaica hii ngoma ni moja kati ya jam ambayo inasikilizwa zaidi, a new jam for the summer, wengi wanaita hivyo, ni Bubble Up kutokea kwa Gaza Kim, na hii ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri pia TikTok, watoto wa kike bad girls wakiendelea kuenjoy nayo.
Hear me I say no. Well easy. Well
Yes, I, kama tunavyojua ya kwamba maajabu makuu Jamaica ilikuwa ni kuhusiana na performances za tamasha la Reggae Sumfest, ikiwa ni kwa mwaka 2022 ambalo limefanyika usiku wa kuamkia Jumapili iliyopita. Bado kuna mengi ambayo yanaendelea kutrend Jamaica, wengi pia wakiendelea kuzungumza kuhusiana na set ambayo mrembo Ishawna aliifanya akimwalika Bounty Killer, na mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli, aka moto.
No, sir. What the good ass them there right now? What was that? Man have a right, woman have a right to. You used to hurt me, nobody a hurt you. Man have a right, woman have a right to. You used to hurt me. Yo, must face to me not in a nothing boring. Them a walk and a chat. Every night when I should be. Boy come a
Yes, Ishawna ameshindwa kujizuia baada ya Bounty Killer kumpongeza kwa kitu ambacho alikifanya kwenye Reggae Sumfest kwa mwaka 2022, na huenda kukawepo kwa kitu pia baina ya wawili hawa. Ishawna huyu hapa kupitia Caribbean Report ya Caribbean Experience akibainisha zaidi.
Him perform song for me. Remember I said just girl just go do her song, you know. But Killer, don't go in a Mecca and go sing a little four line. I dare you for going to the studio. Don't go in a Mecca. I dare you. I dare you. Yeah, I dare you. Go in the studio. Yeah.
Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy. Well easy.
Okay, kila mtu Jamaica alikuwa akitamani pia kusikia ambacho atazungumza jamaa ambaye ni maarufu katika mitandao huko nchini Jamaica, Foota Hype, kuhusiana na kupotea kwa mrembo Donna Lee na kufuatia pia kukamatwa na polisi kwa boyfriend wake. Sasa kesi bado inaendelea na Foota Hype amezungumza, lakini kama hajazungumza hivi kwa kuwa anasema ya kwamba hawezi kuzungumza wakati Donna Lee bado hajapatikana na mrembo huyo ametoweka katika uso wa Jamaica.
I cannot speak on the missing girl yet. The case is not reaching its true potential yet. So it no make sense to jump up and get up and talk about the Donna Lee situation and the fullness now play out yet. You understand?
Yes, I, ripoti kubwa kutokea Jamaica ndani ya wiki hii zinaripoti kuwa kufuatia kupotea kwa mrembo huyo maarufu mtandaoni ambaye anaitwa Donna Lee, mama yake mzazi ameripotiwa kuwa katika hali mbaya na amefikishwa hospitalini wiki hii, huku wengi pia wakiendelea kuomba kwa Jah mambo yaweze kuwa sawa na Donna Lee aweze kuonekana.
Yes, people, so it's like we just a keep her in our prayers right now because trust me, things not easy pan her. You can hear it in her voice.
Yes, I, kwingineko wa Jamaica wanashindwa kuelewa kuhusiana na changamoto gani ambazo zinawakumba wasanii wachanga, hususan wale ambao wanaingia katika kiwanda cha muziki wa dancehall, na hii ni kutokana na kuripotiwa kwa matukio maovu katika siku za hivi karibuni. Wiki hii ripoti zimemtaja Elegant God kupigwa risasi na kufariki dunia, na mtandao wa Dancehall Mag umeripoti pia taarifa za msiba huu na Inaripotiwa kama hivi.
The information arm of the Jamaica Constabulary Force confirmed that the entertainer was in a motor car when he was shot. A woman who was with him at the time was unharmed in the accident.
Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy. Well
Yes, hii ni Caribbean Report na hatimaye tumalize na taarifa kuhusiana na mtayarishaji wa nyimbo Shabdon ambaye anatuhumiwa kwa mauaji ya watu watatu, bado anaendelea kushikiliwa na vyombo vya usalama, na kuna taarifa mpya pia kuhusiana na sakata lake kama inavyosikika kupitia Caribbean Report ya Caribbean Experience.
Yes, people, so it's like Shabdan, the producer, was ordered to return to court on August 22nd. So we'll definitely keep you guys up to date on this one right here pertaining to Shabdan case.
Hear me I say no. Well easy. Well.
Yes, kwa wiki hii ni hayo tu kupitia Caribbean Experience na Caribbean Report. Mengine utaendelea kuyasikia zaidi na zaidi. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Mega FM_TZ, Instagram Mega FM Arusha, YouTube, kuendelea kufahamu mengi zaidi na zaidi kuhusiana na muziki wa reggae pamoja na dancehall. Hii ni Caribbean Report ya Caribbean Experience. Yes, Rasta. Ni Caribbean Report. Caribbean.